Wa Jumuiya ya Wazazi ya Mkoa wa Dar es Salaam Chama cha Mapinduzi alivyotoka kuelezea mashindano. Mimi ni mjumbe wa kamati ya michezo ya mkoa, na haya mashindano tunayaratibu kufanyika katika level ya mkoa kuanzia kwenye kata 102 za mkoa wa Dar es Salaam. Watacheza katika level ya kata, katika kila jimbo itapatikana timu combine, kwa sababu wanapocheza katika level ya kata kuna wataalamu kule, makocha ambao wanachagua timu bora walio perform vizuri kwenye timu za katika level ya kata kutengeneza timu ya jimbo. Dar es Salaam ina majimbo 10, kwa hiyo kila jimbo litakuwa na combine ambayo imetokana na mashindano ya kata. Baada ya kupatikana timu ya jimbo ndio tutakuja kuzindua rasmi mashindano katika hatua ya mkoa ambayo itajumuisha majimbo 10 ya mkoa wa Dar es Salaam. Itagawanywa kwenye makundi mawili, timu 5 5, na watacheza league ya mkondo mmoja, then wawili ambao watakuwa na pointi nyingi juu watafuzu kwenda hatua ya nusu finali. Kwa maana mshindi wa kwanza kundi moja, mshindi wa pili kundi lingine, na mshindi wa kwanza kundi na mshindi wa pili kundi lingine, then finali, alafu mshindi wa tatu, then anapatikana bingwa kwa mwaka huu 2023. Hayo ndo mashindano, zawadi zimeelezwa. Kuna wajumbe wenzangu, yuko Daudi Kanuti, nafikiri wote tunamfahamu, katibu mkuu wa chama cha soka wilaya Ilala, ambaye pia ni katibu wa kamati ya mashindano ya chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA. Tupo na Frank Mchaki, katibu wa chama cha soka wilaya ya Ubungo UFA, mjumbe pia wa kamati ya mashindano ya DRFA. Hao wote ni ndugu kaka zetu wenye uzoefu mkubwa. Unapozungumzia mashindano Dar es Salaam, huwezi ukafanya mashindano bila Mchaki, bila Kanuti, pamoja na kaka yetu Hamza Maneno, mchezaji wa zamani kabisa, nafikiri wote mtakuwa mnamkumbuka huyu. Yeye ndo yupo hapo.
Yupo hapo nyuma yako.
Yeye ndo katibu wa kamati yetu ya michezo ya mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti Sadi Kimji. Yeye ndio mwenyekiti wa hiyo kamati ya michezo. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuratibu wa mashindano, mimi na wenzangu, kuona yanafika malengo ambayo yamewekwa na Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam.
Ni fursa ambayo unaifungua tena nyingine. Umekuwa na experience kubwa sana kwenye mpira. Wito wako upi kwa vijana kuitumia kama nafasi ya kufikia ndoto zao?
Cha kwanza kabisa, mimi mara zote nikikutana na hadhira kama hii huwa nasema kwa sababu jambo tunalifanya linatoka kwenye mioyo yetu, ni jambo ambalo tunalipenda, basi manake ukilifanya jambo kwa muktadha huo unaweka uzalendo kwanza mbele, na ukisikia lengo kubwa ni kutukutanisha wote. Na mimi kama mmoja kati ya waumini wa kufanya hizi kazi za kusaidia jamii, nilipopata taarifa ya kuteuliwa kwenye kamati nilifurahi, nikasema nitakuja kuwa sehemu na wenzangu kuhakikisha tunalifanya hili jambo, kwa sababu mwisho wa siku linaleta athari chanya katika jamii yetu inayotuzunguka. Kwa hiyo rai yangu kwa vijana ni kuendelea kusupport initiative kama hizi, ni zinatusaidia sana kutuweka karibu na watu, lakini inatusaidia zaidi kusaidia serikali ambayo inapambana sana kuleta amani mtaani huko na kusaidia kutengeneza fursa, kwa sababu mashindano yakifanyika, naamini wale vijana ambao wana uwezo wataonekana kwenye platform za juu, kwenye mifumo rasmi ya timu ambazo katika mkoa wa Dar es Salaam zipo ligi daraja la 4, daraja la 3, daraja la 2, daraja la kwanza mpaka ligi kuu. Juzi Dar es Salaam imepanda JKT, wamepanda Cosmopolitan, wamepanda Kiluvya. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake fursa zimezidi kufunguka. Hiyo ni kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Vipi lakini ukitizama mwamko kwa ujumla mpaka hivi sasa?
Mwamko ni mzuri mzuri, na unaweza kuona namna ambavyo baada ya media kupata taarifa namna walivyokuja kwa wingi, inaonyesha kwamba hili jambo tayari lipo kwenye masikio ya watu wengi, na kinachotakiwa ni kuomba tu huu mwitikio ambao leo umetokea kwa media uendelee pia kwenda viwanjani kufuatilia mashindano na kuripoti kwenye vyombo vyetu ili yazidi kupata hamasa na lile lengo lililowekwa liweze kufikiwa.
Kuhusiana na kanuni ambazo mlituambia mtatuambia.
Kanuni ziko tayari, nafikiri ningemkaribisha Mchaki hapa uweze kulizungumzia kidogo hilo. Karibu.
Karibu.
Yeah, kwa kifupi sana niseme kwamba kanuni ziko tayari na Tagaiwa leo kwa wenyeviti wa wilaya, wazazi, ili tukatekeleze, na kila kitu kiko ndani. Na in fact ni kanuni ndogo za mashindano, lakini kwa sababu mashindano yana kibali cha DRFA, inabidi zinatumika kanuni za FA katika kusimamia mashindano haya. Kwa hiyo kanuni ziko ndogo za maboresho kama zawadi na mfumo wa mashindano, lakini kanuni tutakazotumia ni kanuni za FA katika mashindano haya.
Shukrani. Aisee, tunashukuru sana eh.
Naam.
Sawa.
Jumuiya ya wazazi tumekuja na mpambano wa hamasa wa mchezo wa mpira unaitwa Wazazi Super Cup, na hii ndio leo tumekutana hapa katika viwanja vya Karimjee. Nia na madhumuni ni kukabidhi kanuni za michezo hii kwa kamati zetu za wilaya za michezo, lakini pia kukabidhi kanuni hizi kwa makatibu wa wilaya wa jumuiya ya wazazi katika wilaya zote tano ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na tayari kwa kuanza rasmi mashindano haya ya Wazazi Super Cup ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Na nia na madhumuni ni kuleta hamasa, kuinua uhai wa jumuiya, kukuza mahusiano. Lakini jumuiya ya wazazi ni moja ya jumuiya ambayo inadili na elimu, malezi, afya, uchumi na mazingira. Ni jumuiya ambayo inakwenda moja kwa moja kuhusika na jamii husika. Kwa uwe mwana CCM usiwe mwana CCM, ni sehemu ya jumuiya ya wazazi. Na Wazazi Super Cup kauli mbiu yetu inakwenda wazazi twendeni mtaani kulea wanetu, kuna mmomonyoko wa maadili, na sisi dhamana yetu kama jumuiya ya wazazi ni kuhakikisha tunadili na malezi na kuzuia mmomonyoko wa maadili kwa kutoa elimu iliyo chanya na malezi chanya kwa wazazi na kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa Wazazi Super Cup inakuja na kauli mbiu wazazi twendeni mtaani kulea wanetu. Lakini nimeambatana na naimu katibu wa mkoa wa Dar es Salaam na baadhi ya wajumbe wa kamati ya mkoa, kamati ya michezo, utamaduni na mazingira ya mkoa. Kamati hii imeteuliwa kikanuni ambayo imepita katika kamati ya utekelezaji, baraza la mkoa la wazazi na kuridhia majina haya, na mmoja wa wajumbe wa kamati hiyo ni nguli wa michezo hii Shafii Dauda. Kwa hiyo niwakaribishe sana, asanteni sana, tunaomba ushirikiano wenu muweze kuipaisha Wazazi Super Cup mkoa wa Dar es Salaam. Nia na madhumuni kuleta hamasa, kuongeza mahusiano, kujenga jumuiya yetu na kuhakikisha tunalea watoto wetu katika misingi iliyokuwa bora. Asanteni sana.